Leo ndo ile siku ambayo imezinduliwa filamu ya Dodoma ambayo imehusisha mastaa mbalimbali kutokea ndani na nje ya nchi, ambapo miongoni mwa mastaa hao pamoja na Van Vicker kutokea kule nchini Ghana, lakini pia Faiza Ali kutokea hapa Tanzania, Mzee Chillo wa Tanzania na wengine mbalimbali. Moja ya watu ambao walipata bahati ya kuhudhuria katika uzinduzi huo ni pamoja na mwigizaji Irene Uwoya ambaye pia amezungumza kwa upande wake, lakini pia mtayarishaji mkuu wa filamu hiyo ambaye amepata nafasi ya kuelezea machache kuhusiana na filamu hiyo. Hebu tusikilize hapa wakizungumza kuhusiana na uzinduzi wa filamu hiyo.
Comment yako kuhusiana na movie ya Dodoma so far, najua umeona movie nyingi sana, labda kuna kitu ambacho pia ni special, labda pengine.
Movie tamu. Iko ina story ya tofauti. Nimeipenda, waigizaji wametenda haki. Ya, nzuri nzuri.
Okay. What is special ambazo tofauti na movie za kibongobongo ambazo pia zilishawahi kutoka, labda kwenye movie ya Dodoma, kitu ambacho pia ni very special?
Story. Story ni ya mapenzi lakini ina utofauti kidogo. Story za mapenzi ziko nyingi lakini hii ina utofauti kidogo. Kwa hiyo story yake ni kali nzuri. Naipenda.
Ulitamani labda pengine kuwepo kwenye movie ya Dodoma?
Ingetokea ya ni story nzuri, ni movie nzuri, kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mwigizaji mzuri angewish kuwepo kwenye hiyo movie.
Kwangu mimi kwanza nataka kuwashukuru, nashukuru Mungu kwanza kwa sababu bila uwezo wake Mwenyezi Mungu hatungeweza kufanya kitu chochote cha kiwango huu. Kwa niaba ya waigizaji walio kwa the movie Dodoma and the producer, the director and the director of photography, I think our greatest accomplishment imekuwa just bringing everybody together, working together, accomplishing something that we haven't done before in East Africa.
Sawa. So far movie imetoka leo. Watu wategemee nini walioko nyumbani ambao wanasubiri, walikuwa wanasikia tu watafanya premiere tarehe 29, premiere imefanyika, what next kama producer?
So for me, kazi kubwa kabisa ni kupata deal ya streaming. So right now we are in talks with some of the streaming services. So my hope and my goal is we will stream very soon. Na tukipata hiyo contract, you guys will be the first ones to know. Alafu tutaweza kuambia kila mtu. But within the next month or two.
Sawa. Nilikuwa namuuliza pia Faiza kuhusiana na hii kwamba movie ni Kiingereza, walaji walioko mtaani itakuwaje? Pia kama producer uliwaza nini kwenye hilo pia?
So movie yenyewe tumejaribu kuzungumza Kiswahili, Kiingereza lazima kwa sababu waigizaji wengi wametoka eneo mbalimbali. But kwangu mimi ningetaka sana kuweka caption ya Kiingereza na ya Kiswahili ili tuweze kupata market ya even mbali sana. Kwa hivyo sasa kwa sababu ya hii premiere, muda ulileta shida kidogo kwa sababu we wanted to perfect everything as far as sound, clarity and picture. Kwa hivyo imechukua muda more than we expected ya ku perfect kila kitu. Kwa hivyo caption ni kitu itakuwa kwa mtu ambaye yoyote ata watch after this. As we speak, captions zinatengenezwa.